Ni kwa ajili ya mambo makubwa mawili. La kwanza, kuwaombea wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki na kuwaombea maghfira. Sasa shekhe alikuwa anazungumza hapa kwa Kiarabu, lakini maana dalali ananiangalia sana kwamba tunawaombea wale waliotangulia mbele ya haki, basi ile haki yao itamalaki na ikubalike, na dua yetu hii iwe ni sehemu ya kuwaombea wao. Maana yake sisi tulio hai tuna wajibu wa kujiombea wenyewe. Maana angeomba kwamba Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na wale waliotangulia, lakini yeye amesema wasamehe wale waliotangulia kwa sababu bado hawana fursa tena ya kuwepo hapa katika mgongo wa ardhi. Jukumu la kujiombea maghfira ukiwa hai ni wewe mwenyewe. Usitegemee kwamba sisi tukae hapa na vikao vyetu hivi tukuombee wewe msamaha kwa makosa unayofanya mwenyewe. Na dalali aliondoka na mali za klabu. Moja kati ya mali aliondoka nayo ni orodha ile ya wale mali. Itabidi utolee nakala hiyo. Maana kesho tusije kusikia dalali kaondoka kwa umeondoka nayo vile vile. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hilo lilikuwa la kwanza la kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Lakini la pili, kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atujalie yale tunayoyakusudia na tunayatamani yatokee, basi yawe na heri na sisi, na ndio tulilolifanya. Sasa zipo tafsiri nyingi. Wengine wanasema kwamba hii dua inatakiwa lazima ifanyike pale klabu. Hiyo sio katika imani ya Uislamu. Ikiwa mambo makubwa ambayo yanamhusu mwanadamu yanaweza kufanyika hata yeye bila kuwepo, mtu anaweza akaoa bila hata kuwepo katika hiyo sehemu yenyewe ya kufungisha ndoa. Sina hiyo Sheikh. Tunaweza tukasalia maiti ambayo hata haipo mbele yetu. Mtu amekufa, amefia Arabuni au Marekani au wapi, sisi tunaweza tukakimu swala hapa tukamsalia. Dua unaweza kuiomba popote. Na hii tuliyofanya leo haiondoi nafasi kwa wengine katika mikoa mingine, wilaya nyingine na maeneo mengine kufanya. Sisi tunaomba heri na tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na shari. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Simba itabakia kuwa na nguvu pale ambapo sote tutaamua kuwa kitu kimoja. Tumesikia hapa tunasoma dua kwa pamoja na tunaitikia kwa pamoja. Hili ndio jambo ambalo tunalitaka. Mimi niwaombe sana. Klabu hii sio mali yangu mimi, wala sio mali ya dalali au mtu yoyote. Hii ni klabu yetu sote. Leo mimi ni mwenyekiti, naweza kafika kesho nikafa akaja mtu mwingine, au nikafika kesho nikaondoka atakuja kiongozi mwingine. Kama hautompa ushirikiano, tutaendelea kurudi pale pale. Haya mambo yanafanyika na tumekaa humo kwenye siku hizi kuna tunasema nini, magrupu sogozi ya. Maneno mengi, hatufanyi dua, hatufanyi nini? Sawa, sisi hatufanyi, wewe umefanya. Huyu ambaye analalamika dua haijafanyika, yeye mwenyewe kufanya dua hafanyi. Yeye anategemea tu atatumia muda wake kutukana, kusema, kuchambua, kufanya nini. Sasa niseme tu kwamba tushirikiane, tuiombee timu yetu, kila mmoja aweke nguvu yake, tuweke kufika tunakokusudia. Sisi ndani ya uongozi, bahati nzuri Alhaji Magoli amefika hapa, mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tuko naye hapa. Tumejipanga vizuri, na sio kujipanga vizuri, tumejipanga vizuri sana. Kuna mambo ambayo yametukabili kwa muda mrefu, tumeamua kuyafanyia kazi ipasavyo na tunaifanya hiyo kazi vilivyo. Na ndio maana watu wengine wanashangaa, mbona mchezaji fulani ameachwa, wakati tunamleta tukwambia wewe kama tunamleta. Lakini sisi tulioyabaini tumeamua hata kama kiwango chake hakijashuka, tumeamua tumwachie. Kwa hiyo tuachieni kazi, tufanye kazi. Hili narejea kulisema, ndani ya Simba sisi hatuna mgogoro na mtu yoyote, baina ya viongozi, yani sisi tuko pamoja, tunashirikiana kwa namna zote.
Na tukifanikiwa tunaamini tutafanikiwa pamoja, tukishindwa huwa tunashindwa pamoja, na tunakaa kuangalia nini ambacho kimetukwamisha ili tuweze kukiondoa. Na ndio process ya maisha ya mwanadamu yalivyo. Huwezi kuwa kila siku umepita njia imenyooka tu tambarare, ujue hapo kuna mushkil. Lakini kukiwa na tabu na mambo na nini, mashehe ndio wanavyotufundisha. Nadhani hata ndugu yangu hapa ametoka kanisani sasa hivi, ndio mafundisho ya kanisani hayo. Kwa kumalizia, nimeambiwa Dua Saidi yuko hapa, sijui yuko hapa. Njoo bwana. Huyu mimi namuita hivi kwa sababu ni mjukuu wangu. Sasa kwa wale watu ambao wanafikiria mimi mji huu nimekuja na nauli, huyu mimi ni babu yangu kiuzaliwa. Yaani bibi yangu mimi mzaa mama yangu na huyu ni ndugu. Sasa jiulize wewe. Innocent yule pale nimemuona, njoo. Yule pale jirani yangu. Yeye yuko Jamhuri mwisho, mimi niko Kisutu. Alafu unatoka na treni huko unakuja kuniambia wewe. Bwana, uko na wenzio, wachezaji wetu wa zamani. Naomba mje hapa muweze. Jamani, leo bahati nzuri tuna wachezaji wetu waliotumikia Simba kwa imani.
Wale wanaozuia kina mama,
Mnaweza mkasogea huku bwana.
wanazuia kina mama waone.
Niongee. Sawa. Kwa sababu kuna watu wengine wameanza kuishabikia Simba miaka ya 2020. Sasa ngoja hawatambue kwanza. Haya, tuanze moja moja.